Hi guys, karibuni tena katika YouTube channel yangu, na leo Mila nakuja na kipindi au nakuja na mada topic inahusiana na masuala ya vyakula ambavyo anatakiwa kula mwanamke mjamzito. Vyakula ambavyo anatakiwa kula mwanamke mjamzito. Hapa kuna baadhi ya vyakula ambavyo hupaswi kula unapokuwa mjamzito kwa sababu vinaweza kukufanya mgonjwa au kumdhuru mtoto wako. Hakikisha unajua mambo muhimu kuhusu vyakula ambavyo unapaswa kuepuka au kuchukua uangalifu zaidi wakati ukiwa mjamzito. Vyakula bora na zaidi vyakula ni vyakula vinavyopikwa au vilivyotayarishwa upya, iwe wewe mwenyewe au wawe ndugu zako. Kuna baadhi ya vyakula na vinywaji vinaweza kukuongezea hatari na kukuletea madhara kwako wewe na kwa mtoto wako wakati wa ujauzito. Unaweza kuhisi kuelemewa unapoona kama kuna mambo mengi ya kuepuka, lakini bado kuna vyakula vingi ambavyo unaweza ukala ukiwa mjamzito na visikudhuru wala visikuletee hatari. Baadhi ya vyakula vinavyokuweka wewe hatarini nitaviorodhesha hapa. Na vile vile hapa kuna habari njema ya kukusaidia kuelewa jinsi ya kuwa na lishe salama wakati wa ujauzito isiyokuletea matatizo yoyote. Vyakula ambavyo hatakiwi kutumia mwanamke mjamzito: maziwa fresh. Maziwa fresh yakikamuliwa na kuwa na bacteria ambao ni hatari sana kwa afya ya mwanamke mjamzito. Kwa hiyo hauruhusiwi kutumia maziwa ya fresh ukiwa mjamzito. Samaki mbichi, hakikisha unaepuka kula samaki aliyochomwa au kukaangwa au mbichi. Mayai mabichi, epuka kula mayai mabichi au yalokaangwa ukiwa mjamzito. Vyakula vya makopo, ondoa uvivu wa kwenda supermarket kuchukua vyakula vya makopo kwa sababu ni hatari kwako na kwa mtoto wako. Vilevi, acha kutumia kilevi au vilevi vya aina yoyote ukiwa mjamzito, ni hatari sana sana. Matunda yasiyooshwa, hakikisha kabla ya kula tunda unaliosha kwanza. Hiyo itakuweka salama na itakuondolea madhara ukiwa mjamzito. Tangawizi, epuka kutumia tangawizi kiasi kingi au kwa wingi au kwa kila siku ukiwa mjamzito kwa sababu ni hatari sana kwako na kwa mtoto wako. Kitunguu saumu, ukiwa mjamzito usitumie kabisa kitunguu saumu kwa sababu kitunguu saumu ni bakteria moja kubwa ambayo inaweza ikakusababishia matatizo wewe pamoja na mtoto wako. Sausage na sandwich weka pembeni ukiwa mjamzito. Samaki wenye madini wengi, hakikisha ukienda sokoni kutafuta samaki, ulizia samaki wenye madini mengi ni wa aina ipi na aina ipi ili kuepuka matatizo kwako na kwa mtoto wako. Chipsi, weka pembeni chips mayai, chips kavu, weka pembeni kwanza ukiwa mjamzito. Epuka kutumia chipsi kwa sababu zinaweza zikakuletea matatizo wewe na mtoto wako. Baga, achana na baga, achana na soda za kila aina. Kupitia video hii au mada hii nilioiongelea kuhusiana na vyakula anavyotakiwa kutumia mjamzito, unaweza ukawa umetoka na vitu viwili au vitatu vya kukuelimisha wewe na wewe ukaenda kuelimisha ndugu zako, marafiki zako au jamaa zako. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi ni Mila, bye bye, tukutane wakati mwingine.